OSCAR NYERERE kwa niaba ya baba wa taifa. Lete vitu.
Ndugu zangu wa Tanzania,
Naona hiyo?
nataka niwaeleze Watanzania wakati nchi tunaanza, wakati ule, wakati wa nchi tunaitekeleza.
Naona mambo hayo.
Miaka iliyopita nchi hii wakati tunaendelea tunahangaika kuijenga, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika, nafikiri tutakuwa mnafahamu vizuri sana. Tulijenga nchi hii wakati ule tulikumbana na misukosuko wakati nchi inaitwa Tanganyika. Lakini sasa leo tunafurahia miaka 60 ya uhuru. Haikuwa kazi ndogo kuijenga nchi. Nataka waelewe hivyo Watanzania, kama Watanganyika waelewe katika serikali.
Hatari.
Kwa hiyo sasa nilipokuwa rais wa nchi hii ya Tanganyika, wakati ule inaitwa Tanganyika, nilipomaliza nilimwachia Mzee Mwinyi. Baadaye akaja kijana wangu Mkapa. Baadaye akaja kijana wangu Kikwete, namuona yupo pale amekaa.
Yupo.
Lakini baadaye akaja kijana wangu John. Na sasa Tanzania tunatakiwa tujivunie kwa kuwa na rais mwanamke wa kwanza. Tunataka Watanzania wajue na dunia ijue hiyo, waelewe hivyo katika Tanzania.
Hakuna mjadala.
Kwa hiyo sasa na angalau sasa Tanzania imeendelea. Tunaye hata waziri mkuu kijana mmoja mdogo sana, Majaliwa, Kassim Majaliwa, kijana wangu huyu. Lakini nimshukuru sana kijana wangu Philip Isidori Mpango. Sasa nataka niwaeleze Watanzania katika nchi hii, kwa sababu tumeweza kupigania maadui watatu: ujinga, maradhi na umaskini. Nataka viongozi watambue hilo katika serikali, watambue katika serikali yao. Kwa hivyo nataka niwaeleze Watanzania, haikuwa kazi rahisi kupatikana uhuru. Walikuja watu wakatuchokoza chokoza, na mimi nikawaambia ni lazima tutawatandika, tutawatandika tu. Moja ya kauli ambayo nilizungumza nikasema lazima tutamtandika. Nia ya kumpiga tunayo, na uwezo wa kumpiga tunayo, na sababu ya kumpiga tunayo.
Kabisa. Upo.
Kwa hiyo tufungeni mikanda kwamba uongozi si tena madola kwa wengine walikuwa wanakutana wazuri hiyo katika serikali yao.
Ona
Kwa hiyo niwapongeze sana, niwapongeze sana Watanzania. Na leo nchi yetu ya Tanzania, wakati ule ilikuwa inaitwa Tanganyika. Na kumbuka haya maneno nazungumza na mke wangu Mama Maria Shairi, yuko pale, anaonekana pale.
Yuko pale.
Haikuwa kazi ndogo sana, mpaka tumeungana, tumekuwa kitu kimoja, Tanzania na Zanzibar, kutengeneza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo vijana wangu kama wakina Hussein Mwinyi wanakuwa marais wa Zanzibar. Haikuwa kazi ndogo, tunataka Watanzania wajue hivyo. Kwa hiyo baada ya kutamka hayo niseme Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
Asante, asante sana. Asante. Asante.
Asanteni sana kwa kunisikiza Watanzania.
Aya dodo.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la saba. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la saba mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la saba kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.